Salama tu, shikamoo.
Shikamoo.
Karibu mpaka nani tunakutwa huko na watu nini gani mama mwenye nyumba unaleta huko.
Enjoy mwenzio.
Enjoy nini bwana, umeniumiza huko.
He? Kwa kubaka utakuwa wewe, nimekubaka, hujajisikia raha.
Hamna, sijawahi. Umenilazimisha wewe, umeniambia sijui kuna kitu gani kuna nyoka, kumbe nyoka mwenyewe ndo mimi.
Si ulikuwa hutaki.
Ame.
Yaani nikwambie kitu, nimeenjoy mwa. Yaani kile kizee changu hata hamna kitu kinajua. Yaani baba yako. Hamna kitu anajua, wakati kuna vijana mnajua kumpeleka moto kama yenyewe.
We mama nyumba haya tu. Mzee yule akijua mimi hapa mimi nikifukuzwa wewe nyumbani aniache huko, ushaniumiza mimi.
Hawezi jua bwana. Ha? Sasa sikia kijana wangu nikwambie. Pale nyumbani sasa kodi utakuwa unalipa shilingi 15,000, sawa? Baada ya shilingi 30,000. Umesikia? Na siku nyingine nikikuita ukubali uje.
Ni hapo sawa, nimesikia. Hey. Ah, mimi sijui tena, mimi sithubutu, mimi sifanyi tena mambo gani?
Uje tena eh? Mimi sipigi sana kelele na wewe.
Mimi.
Umeona kilichotokea leo?
Ah.
Ndio kitakuwa mwendelezo.
Wewe kesi ya kubakaji hiyo mama mwenye nyumba, kesi ya ubakaji umenibaka.
Nimekubakia wapi?
Wewe ni biashara gani?
Maana ulikuwa unafanya oh.
Ah, mimi nakuacha hizo mambo bwana, wewe umeniforce huko afu unaniambia mimi vitu vya ajabu ajabu.
Kikuita tena jiandae uondoke.
Toka huko. Mara mingine jamani, sijui hata ikoje. Ah. Nyoka nyoka nani nyoka hii kijana, kumbe nyoka mimi naenda kwa nani. Mwisho wa siku Sasa mimi nitamwambiaje sasa yule nani mganga yule? Si balaa ile. Hizi nyumba zingine hizi. Umaskini utatuua huo.
Moja. Baada ya hapo utakufa.
Kufa tena mimi najua labda baada ya miaka narudi tena kwenye maisha yangu ya kawaida tena, kumbe kuna kufa tena. Hapana bwana, mimi hiyo kafara hiyo hapana, hiyo siwezi. Kama kuna kafara nyingine tu bora uniambie hiyo.
Basi sasa hutaweza kuwa tajiri, utaishia kuwa hivyo. Labda tu uje hapa nikusafishe nyota.
Sikiza mganga samahani, naomba kwani hamna kafara nyingine ambayo naweza nikafanya tofauti na hiyo?
Ipo.
Sasa kafara gani hiyo?
Naona hapa kuna baba yako na mdogo wako. Chagua mmoja hapa ili aweze kuwa kafara.
Kwa hiyo kafara ile ya kwanza ilikuwa ni kufa mimi. Baada sijui miaka mingapi. Sasa hivi tena mganga, kafara nyingine tena mganga, unataka kati ya babangu au mdogo wangu? Jamani jamani, hapana. Mimi bwana hapana. Mimi kama hayo mambo ya makafara kafara bora tuache tu. Mimi bora hata nibaki tu hivyo.
Basi ondoka hapa kama uwezi.
Basi. Sikia mganga, sikia basi mganga. Sikia mganga. Basi mimi nitamtoa kafara babangu.
Ninavyoona hapa baba yako wala huyo mdogo wako hawahitajiki na mizimu. Cha kufanya unatakiwa utafute mtu unayempenda uje naye hapa Kilingeni ili aje kuwa kafara.
Sasa mimi niwapendeje sasa hao ndugu zangu? Kwao mimi ndo ndugu zangu ambao nawapenda, baba yangu na mdogo wangu, ndio hao watu wawili tu ambao wapo kwenye hii dunia. Sasa mimi naonekana tena siwapendi hao, wakati mjini mimi nimekuja kupambana ili nije niwasaidie wao wafanikiwe. Mganga ananiambia tena, da bwana please na samahani mganga, naomba nisaidie basi.
Hapana, inaonekana kuna mtu unampenda. Nenda kamtafute. Ukishampata rudi hapa, nitakusaidia. Au kama itashindikana, uje nikusafishe nyota, uendelee ukatafute riziki zako huko.
Ndio mganga. Basi sawa mganga. Ikishindikana nitarudi tu hapa unisafishe tu nyota mganga.
Sawa, karibu sana.
Asante mganga.
Wakulu wangu, nimekuja mbele zenu, naomba mniruhusu kwenda mjini. Nimewatumikia kwa miaka 20 sasa, toka nikiwa mtoto, nikiwa tu sehemu moja. Naomba sasa na mimi niweze kwenda mjini. Nimeshafanya kila mnachokihitaji, naomba mniruhusu.
Tunda, umeanza tena maneno yako. Sisi tulishakwambia muda sahihi ukifika tutakuruhusu uweze kwenda mjini. Kwa sasa hivi endelea kuwahudumia wateja wako ambao tunakuletea, na hatuhitaji maswali. Hakikisha unafuata tunachokuelekeza.
Nimewaelewa wakulu wangu, tafanya hivyo.
Odi. Odi.
Karibu mshamba.
Ah.
Naona umerudi tena kwa ajili ya swala lako.
Asante sana mganga. Ah. Ah. Ah.
Naona umerudi tena kwa ajili ya swala lako.
Ndiyo mganga. Rudi bwana kwa swala langu. Ni swala lile lile tu nahisi la nyota.
Na pia acha kunitamani, maanake mimi siwezi kuwa mpenzi wako.
Sawa, nimekuelewa lakini sio kama nakutamani. Najua tu unajua mpaka mawazo ya watu muda mwingine, lakini sio kama nakutamani mganga bwana. Mimi kitu kikubwa nilikuwa naangalia the way jinsi ambavyo unakuja na unatembea, nikasema na hii zawadi hii at least nimekuletea hapa. Nitashukuru sana yani kama utaipokea.
Sihitaji zawadi yoyote.
Nimekuletea zawadi, nitafurahi kweli kama utaichukua mganga.
Sihitaji zawadi yoyote. Na pia kuhusu swala lako, unatakiwa kuenda kulala kwenye kaburi la mtoto mchanga, na pia uniletee kuku mweupe asiyekuwa na doa lolote.
Du. Aisee. Hilo ni swala la nyota, si ndio mganga? Ah. Sawa. Na je, itachukua muda gani mimi niweze kupata matokeo, yani niweze kuona kwamba yani labda siku moja hiyo hiyo nikienda kulala kwenye kaburi huko na nikuletea na kuku, majibu yanatokea hapo hapo kwamba nyota yangu inakuwa imesafishika?
Matokeo hayachelewi. Ndani ya siku 3 unakuwa umepata majibu yako. Na pia kuhusu swala lako la utajiri, ni mpaka tu utoe kafara, hakuna njia nyingine.
Amejuaje kama nafikiria utajiri? Ah, sawa sawa, lakini kati ya baba hapo na mdogo wangu hamna mtu yoyote ambaye anafaa kabisa mganga?
Hapana, hawafai. Wewe fanya tu jinsi nilivyokuelekeza,
Ah. Basi sawa.
mambo yako yatakuwa sawa.
Sawa, mimi nitashukuru kwenye hilo swala la nyota mimi nitashukuru sana na hakikisha nitafanya kama hivyo ambavyo umenielekeza kwenye kaburi la mtoto mchanga. Sasa nitajuaje? Lakini sawa, kwenye kaburi la mtoto mchanga najua tu nitauliza uliza kule mtaani kule nini kule makaburi, nitauliza hata wale walinzi wale wanaolinda kule kwenye makaburi, najua wale watanipa maelekezo. Lakini kuhusiana na kuku mweupe asiyekuwa na doa, no. Hey, iko kimbembe. Nitapata tu kwa sababu penye nia pana njia. Nitapata tu mganga. Basi usisahau zawadi yangu hiyo niliyokupatia. Mimi nitashukuru tu kama utaipokea mganga. Basi sawa mganga, mimi ngoja mimi niende.
Sawa, karibu tena. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Sawa, asante.
Karibu.
Mganga, usisahau zawadi hiyo nimekupa.
Yaani huyo kaka inaonekana kabisa ananipenda. Sijui ataniweza, manake namwonea huruma, isije ikawa tu yeye mwenyewe ndo anajitoa kafara. Sijui hata itakuwaje, sije nikamgeuza kuku au nikamgeuza panya kama wale wengine. Shauri yake.
Ah, oya mwanangu.
Oh, shamba vipi?
Oya poa, ni aje mwanangu?
Shwari.
Harakati.
Huru.
Ah, fresh mwanangu.
Vipi huko utokako?
Da, huko mwanangu ovyo.
Hovyo tena?
Ah, rafiki yangu ovyo mwanangu, wewe ulinielekeza mwanangu ile juzi kati ile nilivyokuja kipindi kile nikakwambia mwanangu nina shida, nataka unielekeze mambo fulani, ukaniambia kuna mganga mmoja yuko vizuri.
Eh. Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Ah, baba nimeenda kwa huyo mganga rafiki yangu, mganga ulionielekeza mwanangu ni hatari.
Eh. Hey, sasa unataka
Yaani ni hatari baba, ni balaa. Unajua yani yule mganga ananionyesha vitu live, yani mimi sijamwambia matatizo yangu, yeye kasha
Si nilikwambia lakini kwamba ni hatari.
sema kitu kimoja tu ulichokosea.
Eh.
Wewe ulinidanganya. Wewe ulinidanganya ukaniambiaje?
Mi hapa nikudanganye.
Sikiliza. Wewe uliniambia mganga mwenyewe wa kiume, kumbe mganga sio wa kiume, ni wa kike. Wewe uliniambia mzee mzee. Wewe mimi nimeenda kwa mganga wa kike, kwa mimi najua anakuja mzee pale, kumbe
Tayari umesha haujakosea, lakini cha kwanza una bahati.
Kwa nini? Ah, acha basi mwanangu.
Namfahamu vizuri na ndio maana nilikuwa nimeogopa kukuagiza huko, kwa sababu nilihisi kuna bari naweza likakutokea yule mganga ulikoenda.
Unamfahamu? Ah. Ah.
Sasa kama hujui, ndo hatari zaidi ya yule wa awali niliyokuelekeza.
Ah. Acha wewe. Yaani wewe unamaanisha yule mzee yule ndio huyo huyo.
Huyu anaita Tunda huyo mganga bas.
Afu kuna watu nimewasikia na discuss, ndio huyo huyo mwanangu.
Sasa kwa taarifa ambazo ni rasmi ninazozijua mimi, huyu mganga namjua vizuri, ni hatari zaidi ya huyo wa kwanza niliyokuwa nimekuelekeza.
Ndio.
Sababu sasa huyo wa kike ni balaa.
Yule hakika ni balaa kuliko yule, hakika ni balaa kuliko yule mzee.
Cha kwanza, yani hajawahi kwenda pale mtu anahitaji shida zake akashindwa kupata anachokihitaji, lakini walio wengi walikuwa wanashindwa kupata masharti.
Hehe. Acha basi mwanangu.
Kwa sababu
Ah, yaani watu wakikosea masharti ndio hivyo wanakosea na. Ah, sio mwanangu anajua yule ni balaa.
walikuwa wanakosea kwa sababu gani? We mwenyewe najua sasa hivi unakaribia kukosea, hujaona
Ah, sikiza nikwambie. Ah, tulia kwanza, nikosee nini? Kwanza yule mganga ni pisi. Yaani kitu cha kwanza yule mganga ni pisi mwanangu.
tayari
Blaza mimi mpaka nikajiuliza huyu yani anawezaje wezaje? Alafu kibaya, kwani yule ana familia pale? Maana nimemkuta yuko peke yake mwanangu. Ana familia.
familia yake yote ilishapotea, wazazi wote walishafariki, lakini yeye alirisi ile ule ukoo wao walikuwa wanarisishwa kutoka kizazi hadi kizazi.
Ah, okay. Ah. Kwa hiyo hata ndugu hana, maana simuona hata ndugu rafiki yangu.
Hamna, yeye yuko pale, hajawahi kutoka pale. Yani pana shida na mtu. La msingi wewe ukifika pale ni kufuata masharti na kufanya kile alichokuelekeza.
Ndio. Ndio.
Wewe ukikiuka masharti ukaanza kupenda penda, nimeshasikia unasema ni peace, na ninajua na matako hautaamini kitakachokuta. Waliofanya hivyo wote hamna aliyetoboa, na hao hao ndo walikuwa wanapotea.
Da. Kwa acha utani.
Mwingine wanapotea,
Wengine yani watu walikuwa wanaenda pale wanapotea ni.
yani ukisubutu ukamtongoza umeisha. Na kusihi ndugu yangu mapema mno, nakupa sharti na mimi mwenyewe najifanya kama mganga sasa, nakwambia hivi, usisubutu kufanyaje kumtongoza.
Oh. Basi mwanangu. Ah, Alafu yule yule ana mapapalazi yule, usikute yani anatumatuma watu wake.
Hilo ni kosa kubwa kwake.
Maana mimi nashangaa vitu vyangu vyote kaniambia hata sijamwambia.
Yule ni hatari. Hata sisi sasa hivi tulipo hapa tunamzungumzia, ameshatu
Wewe sikiza mwanangu, acha bwana yupo. Wewe sikiliza bwana, kaa vipi tuache kumzungumzia.
anajua. Mi unajua sikuogopa kumzungumzia kwa sababu gani?
Leo stori zingine.
Yeye usipomsemea vibaya, ukasema tu yanayomhusu na usidanganye, hamna tatizo, hana shida na mtu.
Okay.
Ukimsemea vibaya, oh, kuisha habari yako.
Sikiliza nikwambie, tuache stori zake mwanangu. Mimi nimekuelewa.
Wewe cha msingi ninachokushauri, ukienda pale hakikisha unafuata maelekezo atakayokupatia, na ninachokusihi cha mwisho kabisa, usisahau nilichokwambia, kumtongoza acha.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi mwanangu siwezi mtongoza. Wewe kama ushaniambia
Maana wewe unapenda matako yako hayo na
sikiza nikwambie, mimi mwanangu nimekuja mjini huku kwa ajili ya kupambana na mdogo wangu na babangu mzazi. Nimewaacha kijijini huko wanapambana. Kwa hiyo mimi nimekuja huku kutafuta hela ili kwanza sijakwambia story ya nani mama mwenye nyumba mwanangu, mama mwenye nyumba ni zogo. Mama mwenye nyumba mwanangu ananidai hela huko ananitaka.
aha. Aha.
Oh, baba, yani mama mwenye nyumba mimi simuelewi. Juzi kaja kunigongea.
Eh. Mhm. Ndio.
Hela yangu sijui na nini, wewe mtoto wa kiume handsome boy ujiongezi. Kaza mama mbona anitega huyu
Ndio walivyo wa mjini huku. Huku mjini chali yangu.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Yule mama mwenye nyumba mimi namwangalia tu. Siku akija kwenye laini mimi leo naoshe.
Na wewe ninavyokufahamu.
Mimi sema mwanangu ndo hivyo, zile pisi nimeshaachana nazo.
Haya. Lakini hizo tamaa zako usizipeleke kwa mganga. Nazidi kukugongea msumari pale pale.
Sawa. Sawa, hamna shida mwanangu.
Eh.
Sasa kwa mwanangu,
Ndio. Ndio unarejea tena huko.
hapa inabidi sasa niende maskani mwanangu.
Ah, basi siku ukiamua kurudi tena kumbuka maneno yangu.
Hamna shida mwanangu.
Usije ukasema sijakwambia.
Ila mwanangu, ile pisi yule mganga nisamee.
Kitakacho kukuta. Wewe anakusikia.
Haya bwana.
Haya poa.
Salama tushikamoo.
Shikamoo.
Mpaka wewe naleta huko na wapi mambo gani mama mwenye nyumba mnaleta huko.
Enjoy mwenzio.
Enjoy nini bwana? Umeniumiza huko.
He? Kwa kubaka utakuwa wewe, nimekubaka, hujajisikia raha.
Hamna, umenilazimisha wewe, umeniambia sijui kuna kitu gani kuna nyoka, kumbe nyoka mwenyewe ndo mimi.
Si ulikuwa hutaki. Yaani nikwambie kitu, nimeenjoy mwa. Yaani kile kizee changu hata hamna kitu kinajua. Yaani baba yako hamna kitu anajua, wakati kuna vijana mnajua kumpeleka moto kama nyewe.
Wewe mama nyumba haya tu. Mzee yule akijua mimi hapa mimi nikifukuzwa wewe nyumbani aniache huko, ushaniumiza mimi.
Hawezi jua bwana. Ha? Sasa sikia kijana wangu nikwambie. Pale nyumbani saizi kodi utakuwa unalipa shilingi 15,000, sawa? Baada ya shilingi 30,000. Umesikia? Na siku nyingine nikikuita ukubali uje.
Mimi hapo sawa, nimesikia. Hey. Mimi sijui tena, mimi sithubutu, mimi sifanyi tena mambo gani?
Uje tena eh? Mimi sipigi sana kelele na wewe.
Mimi.
Umeona kilichotokea leo? Ndio kitakuwa mwendelezo.
Wewe kesi ya kubakaji hiyo mama mwenye nyumba, kesi ya ubakaji umenibaka.
Nimekubakia wapi?
Wewe ni biashara gani?
Maana ulikuwa unafanya oh.
Mambo bwana, wewe umeniforce huko afu unaniambia mimi vitu vya ajabu ajabu.
Kikuita tena jiandae wewe.
Toka huko. Mama mingine jamani, sijui hata ikoje. Nyoka nyoka nani nyoka hii kijana, kumbe nyoka mimi naenda kwa nani mwisho wa siku Sasa mimi nitamwambiaje sasa yule nani mganga yule? Hey, si balaa hizi nyumba zingine hizi. Umaskini utatuua huo.